Yangu. Nipe basi. Hmm? Sasa unipe.
Sijisikii, naumwa.
Sasa kila mara unaumwa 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 nini sasa? Jana unaumwa, leo unaumwa, maana yake nini sasa? Eh?
Sijisikii.
Haya, nipe kidogo tu sawa.
Sijisikii.
Kidogo tu. Sawa.
Sijisikii.
Sasa unaongea hata sikuoni umejifunika sasa uso unaniambia maana hata kuniona hutaki kuniangalia sasa.
Nimechoka.
Sasa unamaanisha nini? Ujisikii umechoka, mimi nielewe nini sasa?
Ngoja niende kwanza chooni.
Tumbo langu haliko sawa leo. Mume wangu kwa tumbo linavyoniuma leo hapana.
Hivi mbona unakuwa na visingizio vingi? Yaani mpaka sikuelewi. Au unataka mpaka uje nikute na wanawake wengine huko nje uanze kulalamika, si ndio?
Jamani sinaumwa jamani.
Ah, shanikera hapa. Ah, sogea huko, sitaki mazoea, sogea huko.
Na sikuwa ni hasira ndo za nini?
Sogea huko, alafu sitaki uniongeleshe. Sawa? Fanya mambo yako, nifanye mambo yangu.
Haya bwana.
Vipi shoga yangu, umewekea dawa ya kutosha?
Hamna shida, yule pale kashalala wajuzi.
Ah, sio kaniponza. Wewe.
Kwani unakuwa na wasiwasi?
Wewe jana kidogo niumbuke.
Hamna bwana, achana naye. Jana labda niliweka kidogo, leo nimeweka ya kutosha. Wewe usijali. Haya poa. Nilindie, nilindie.
Kuna kitu kinaendelea na sikielewi.
Yaani kitu kinaendelea afu kielewi unakuwa na maana gani rafiki yangu?
Leo siku ya pili sasa. Naamka najikuta na kama viunga fulani hapa puani. Sasa viunga.
Viunga? Ngoja kwanza tuvue na kofia. Unaamka ndani kwako unakuta na viunga hapa.
Nakuta viunga viko hapa. Nashindwa kuelewa vinatoka wapi. Na mimi kabla sijalala naenda kuoga. Na sasa hivi nikilala nalala kama nimekufa. Yaani nakuja kushtuka ni asubuhi.
Ah, si. Si bado mko mtaani kwenu pale pale?
Bro, hatujahama, ni pale pale yani.
Sijui nani. Sababu pale mtaani kwenu bora hata ingekuwa mtaa wa pili, hapa mtaani kwetu kuna vibibi bibi pale unaweza ukavihofia. Lakini pale kwenu mbona mko vijana tupu? Sema ndugu yangu inabidi uwe makini sana. Natakiwa uwe makini sana maana sasa viunga na haujui kushtuka hata ukakuta hata chochote, yani dalili yoyote ambayo mtu anakupaka au vipi?
Sijawahi. Na toka nimegundua, mimi nimeanza kugundua hii hali ya kukuta na viunga hivi ni kama siku mbili. Lakini hii hali ya kulala kwa muda mrefu ni zaidi ya miezi miwili.
Ah, kulala muda mrefu sasa hiyo ni inaweza ikawa mambo matatizo mengi. Unajua bwana, kulala sana unaweza ukawa labda mawazo, stress ambazo umezipitia mchana, harakati za huku na kule zinakuumiza kichwa, unalala. Kulala sio issue. Issue ni huo unga.
Hapa itabidi nifanye namna.
Sema ndugu yangu, itabidi uwe makini sana na hao watu wako wa karibu.
Ukweli wako ndo utakao kuweka huru. Tofauti na hapo unaenda wapi? Tofauti na hapo hauna msaada wowote ndani ya hii nyumba. Ni kufa tu. Mna mchezo gani wewe na mke wangu?
Hamna shemu.
Nimesema lala hapa. Una mchezo gani wewe na mke wangu?
Sina chochote na
Una mchezo gani wewe na mke wangu? Nataka majibu yaliyonyooka.
kwa mpole shemu.
Nitakuwa mpole kama utaniambia ukweli. Nataka majibu yaliyonyooka. Mke wangu kila siku anaondoka, wewe unakuja. Huwa anaenda wapi? Sema ukweli, mke wangu huwa anaenda wapi?
Mimi sijui shemu.
Sema nakwambia.
Sijui, sina uhakika mimi yaani sijui shemu.
Kumbe unadhani nakutania, si ndio hivyo? Unadhani nakutania? Unasema usemi?
Nasema
Haya, sema. Mke wangu huwa anaenda wapi?
ameenda kwa wanaume zake huko. Mwanaume wake mmoja yuko hapo Segerea. Ndo kaniaga anaenda.
Kwa hiyo huu ni mchezo wenu wa kila siku, si ndio hivyo?
Ndiyo, tusamee. Mimi huwa ananiambia tu anaenda kwenye mambo yake, nije nikae hapa kumzibia nafasi yake ili usijue chochote. Tusamee.
Huu mchezo ameufanya kwa muda gani?
Muda mrefu
Kwa hiyo wewe hata uhofii maisha yako kwamba uko tayari ufe kwa ajili ya rafiki yako, si ndio hivyo?
alikuwa ananiomba tu, mimi ni rafiki yangu. Nikaona tu
Sasa sikia. Kwa kuwa umeamua kuniweka wazi, na wewe utakuwa huru. Ila kuanzia sasa hivi, yeye ni mke wa huko, wewe ni mke wa humu. Leo usiku ninakula mpaka asubuhi.
Shemu.